Uhali gani mtazamaji wa Azam TV popote pale ulipo, na haya ni matangazo mubashara kabisa kutoka uwanja wa Amaan Zanzibar, ama ya kuwa sehemu ya maandalizi ya Azam FC, si wengine ni Zimamoto Football Club. Waamuzi wa mchezo huu wakitimiza ule wajibu wao wa kusalimiana, utaratibu wa mechi utaratibu kukamilika, na anaruhusu mchezo huu kuanza. Karibu sana katika mchezo wa kirafiki, mchezo mzuri unaochezwa katika uwanja mzuri, uwanja bora kabisa wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, mchezo kati ya Azam dhidi ya Zimamoto. Haya, wanajaribu kutenda nafasi sasa Zimamoto, nafasi hatari katika lango la Azam, lakini anakaa imara Mohamed Mustafa na kudhibiti shambulizi la Ibrahim Ahmad. Jaribu kulazimisha cross ndani. Feisal Salum hesabu zake zinakataa kukwamisha mpira kwa mbani. Frank Tiesse ameikuta ile mali, Sidibe anashindwa kuweka mpira kambani. Jhonier Blanco baada ya krosi ngumu ambayo yeye mwenyewe aliitaka ipigwe chini, krosi hiyo ya Sheikh Sidibe ambayo ilimkuta katika wakati mgumu. Jhonier Blanco anachukua jukumu. Sheikh Sidibe ametimiza wajibu wake, mlinda mlango Mwinyi Hassan, na kusababisha kuwa ni kona. Sila Sheikh Sidibe waka cross ndani huku Faisal. Waliosema zimu ilikujualo halikuli likakwisha waulizwe tena nini alichokifanya Feisal Salum Abdallah kwa Zimamoto katika ardhi ya nyumbani, katika uwanja ambao pengine ameuzoea kuliko viwanja vingi alivyowahi kucheza. Feisal Salum Abdallah Fei Toto anaiandikia bao la kuongoza Azam FC katika mchezo wa kwanza wa kirafiki wa maandalizi ya msimu 2024-2025. Cross ya maana kabisa, cross ya viwango kutoka kwa Sheikh Sidibe. Walikuwepo wote msimu uliopita, wanajuana sana, hawahitaji muda wowote kujua nani anataka nini. Feisal Salum, lakini hiki ndicho ambacho anaweza kukifanya Jhonier Blanco. Bao la maana na viwango kabisa analifunga Blanco katika uwanja wa New Amaan Complex. Mikidadi Kasim Hilika unampita, bado hawajamaliza. Jaribio zuri kabisa anacheza mlinda mlango Mohamed Mustafa. Kazi nzuri amefanya Mukrim Ali Kasim. Aligeuka Mukrim na akapiga hesabu zake, lakini hesabu zake zilikwenda sawa na hesabu alizopiga. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa New Amaan Complex katika mchezo wa kirafiki kati ya Azam FC na Zimamoto. Sheikh Sidibe kona, Adam Adam jaza cross moja ndani huko, inawekwa tena nafasi, Faisal ni yule yule katika ardhi ile ile na uwanja ule ule. Feisal Salum Abdallah Fei Toto amefunga goli la kusini na kaskazini. Mpira mzuri sana uliowekwa wa kona na ukatengwa na Jhonier Blanco kwa njia ya kichwa baada ya cross nzuri ya Adam Omar Adam na Feisal Salum, njia aliyotumia kufunga katika goli la kwanza ndio namna bora ambayo anaweza kutumia kufunga magoli. Cheza kwa mkopo katika timu mbalimbali ikiwemo Hefu. Haya, nafasi Sheikh Sidibe imekula chuma, imerejea uwanjani. Jaribio la mguu wa kushoto la Sheikh Sidibe Alishakubali mlinda mlango Mwinyi Hassan, lakini ametanguliza pasi ile kwa Adam. Adam, penalty na kadi ya njano, anachezewa ndivyo sivyo Adamu Amar Adam, na mwamuzi anasema hakuna kupepesa, ni mkwaju wa penalty. Tazama pasi hiyo ambayo iliwekwa na Jhonier Blanco, kinara wa magoli wa ligi daraja la kwanza msimu wa 22-23. Jhonier Blanco na kushangilia kwa njia ya su kama CR7. Jhonier Blanco, thamani inayoonekana mapema kwenye kikosi cha Azam FC, Colombian striker alitengeneza na kutegemea pengine ingekuwa ni assist kwa Adam Adam, lakini haikuwa hivyo, badala yake ikawa ni goli lake ambalo analifunga kwa mkwaju wa penalty na kuwa ni goli lake la pili akiwa amevaa jezi ya Azam FC mapema kabisa katika mchezo wa kirafiki. Wanaosema nyota njema huonekana asubuhi, hii imeonekana usiku wa manane. Idi Nado, Idi Suleiman Ali, oh! Anacheza mlinda mlango, Almanusura wajifunge wenyewe Zimamoto. Ilikuwa ni mpira ambao Almanusura wajifunge wenyewe. Dakika 90 zinakamilika New Amaan Complex za mchezo wa kirafiki, burudani ambayo imeonyeshwa na Zimamoto na Azam FC katika uwanja huu ni burudani ya viwango sana katika mchezo huu wa kirafiki, mchezo ambao umeshuhudia magoli manne yakifungwa na yote akiwa ni Azam FC. Azam FC 4, Zimamoto 0. Mpaka wakati mwingine, na kwaheri kwa sasa.